ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Fakad jaa fil hadith, hakika imekuja katika hadithi, wala yajtamiani fi qalbi abdi, wala haviwezi kukusanyika kuwa pamoja katika moyo wa yule anayedai yeye ni mumin, katika moyo wa yule anayedai yeye ni Muislamu. Al-imanu wal-hasad, hasad na imani haiwezi kuwa kwenye moyo mmoja. Ukimwona mtu ana tabia ya hasadi, imani hana. Hivyo ndivyo ilivyo tu. Hadithi ni sahihi, la ghubara fihi, haina vumbi ndani yake. Imepokewa na An-Nasai kwa nambari 3109. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami kwa nambari 7620. Wa fi riwayatin ukhra, katika riwaya nyingine ya hadithi, la yazalu nnasu bikhairin, hawatoacha watu kuwa katika kheri, hawatoacha watu kuwa katika mambo mazuri, ma lam yatahasadu, ikiwa hawatofanyiana hasad. Watu wataendelea kupata neema za Allah, wataendelea kupata kheri za Allah, lakini kwa sharti kusiwepo na tatizo la hasadi baina yetu sisi Waislamu. Ikiwa hasadi haitokuwepo, kheri zitapatikana nyingi sana, na hakuna maradhi katika ulimwengu huu mabaya machafu kama mfano wa hasadi. Heri uwe na jini, utasomewa Qur'ani kwa uwezo wake Allah litatoka tu. Heri uwe na sihiri, yani uchawi, utatumia dawa za kisheria, kwa sababu Mtume anasema likulli da'in dawa, kila maradhi yana dawa yake. Utapewa dawa za kisheria, uchawi utautoa. Lakini hasadi, ndugu yangu katika imani, ina ugumu sana kuondoka. Ni mpaka umpate aliyekufanyia hasad, kisha kuna mambo ayafanye kwako, ndiyo ile hasadi iweze kuondoka. Huoni kama kuna ugumu hapa? Baada ya kuwa ulikuwa na mali ukaporomoka, ukaanguka, ukaanza tena alifu kwa ujiti. Katika familia yako ana uwezo mtu kujitokeza, hata kama ni baba yako, kaka yako, mama yako, akwambie ya kwamba mwanangu, kuporomoka kwako chanzo na sababu ni mimi, mimi ndio nilokufanyia hasad. Nani ana uwezo wa kuyasema haya? Hakuna, ni ngumu sana. Sasa maradhi ya hasadi ni mabaya zaidi kuliko maradhi mengine. Hadithi niliyoisoma, wapenzi katika imani, imepokewa na Al-Haythami, kitabu chake nambari 8 ukurasa 81. Sheikh Albani ameisahihisha fi silsilati sahiha, utaipata kwa nambari 3386. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, ittaqullah, mcheni na muogopeni Allah. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, na muiogope siku ambayo mtarudishwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wahrisu ala salamati alqulubi, kuweni na hamu na pupa juu ya nyoyo zetu kuwa safi na salama kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa'lamu, na mujue ndugu zangu, anna thawaba salamati alqulubi, hakika ya thawabu za kuwa msafi na kusalimika kwa nyoyo zetu hizi, dukhulul janna, thawabu zake na malipo ni kuingia pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wapenzi katika imani, haya ni maradhi ya hasadi kwa ufupi tu, lakini somo lake, mambo yake ni mengi sana. Lakini kwa haya ambayo ni machache, napenda kuihusia nafsi yangu na kuhusia nafsi za waumini wenzangu, tuyafanyieni kazi maneno haya ili yaweze kutusaidia hapa duniani na kesho akhera. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anil khulafai al-arba minhum Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sairi sahabati ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin.
Wa adhilla ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din wansur juyushaka al-muslimin. Aqimis salat.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.